Kuna njia kuu nne za kutengeneza pesa. Unaweza ukatoa muda wako kwa ajili ya pesa, au ukatoa taarifa ili kupata pesa, au ukatoa bidhaa au huduma ili kupata pesa, au ukaweka kitu au mtu kufanya kazi kwa niaba yako kwa ajili ya kukutengenezea pesa. Sasa tuziangalie moja baada ya nyingine. Njia ya kwanza, kutoa muda wako kwa ajili ya pesa. Hii ni njia ambayo ajira nyingi hutumia, na hakuna tatizo na ajira, ila hii ni hatua ya kwanza ya kutengeneza pesa, na ni afadhali kuwa kwenye ajira kuliko kutokufanya chochote. Hapa ni sawa na mtu kukuambia kaa hapa kwa siku nzima kisha nitakulipa kiwango fulani cha pesa. Hivyo unautoa muda wako kwa ajili ya pesa. Tatizo kwenye njia hii ya kwanza, unakuwa na kiwango fulani cha muda na kiwango kile kile cha mapato. Ni ngumu sana kutajirika kwa njia hii, na ni ngumu sana kuwa huru kufanya mambo yako mengine, na mapato yako yanalingana na uthamani wa muda wako. Njia ya pili, kutoa taarifa ili kupata pesa. Uzuri wa njia hii ya kutoa taarifa ili kupata pesa ni kutokuhusisha muda wako ili kupata pesa. Hivyo kama utafanya jambo kwa njia ya video, unaweza ukatengeneza video mara moja na ukauza mara milioni na ukalipwa mara milioni, na muda wako utakuwa hauhusiki tena. Na watu wengi sana wametengeneza pesa kwa kupitia njia hii ya kutoa taarifa. Tunaishi katika ulimwengu wa taarifa. Kama utakuwa na taarifa fulani na watu wakakusikiliza na kukufuatilia, utatengeneza pesa. Kila mmoja anafahamu kitu ambacho hakuna mwingine anakifahamu. Unaweza ukafundisha kupiga vyombo vya mziki au kufanya marekebisho ya vyombo vya usafiri na kadhalika na kadhalika. Ni lazima utakuwa na taarifa ambayo watu wengine wataiona ina manufaa. Hivyo unaweza ukatumia njia yoyote kama ni video, PDFs na nyinginezo, na ukapata watu wakakuamini na ukatengeneza pesa. Na hii ni njia bora kuliko kutoa muda wako kwa ajili ya pesa, na watu watakulipa kwa kuwapa taarifa. Hivyo kaa chini, jiulize ni nini ambacho nakifahamu na wengine hawakifahamu, kisha kitoe kwa watu na uwaaminishe kwamba ni cha thamani, na watakuja kununua kutoka kwako. Njia ya tatu, kutoa bidhaa au huduma ili kupata pesa. Hii ni njia nyingine inayotumika kutengeneza pesa. Njia hii inatumika kwa kuuza bidhaa au kuuza huduma na mwishoni ukatengeneza fedha. Hii ni njia ambayo hutumiwa na kampuni kubwa kubwa. Lakini katika dunia ya sasa, njia hii ni ngumu kwa sababu ya ushindani. Kwa sababu hakuna bidhaa ambayo utaiuza ambayo huwezi kuipata kwingine tena kwa bei rahisi. Changamoto kwenye njia hii ni muda. Hapa pia utatumia muda wako ili kupata pesa. Kwa mfano, unatoa huduma ya matengenezo ya magari. Badala ya wewe kuniuzia taarifa kwa njia ya kitabu au video ili nijifunze mwenyewe kufanya marekebisho kwenye gari langu, unatumia njia ya kunitengenezea wewe, alafu mimi ninakulipa. Jambo ambalo linapelekea njia hii kuhusiana na njia ya kwanza ya muda. Hivyo, njia ya kutoa taarifa ili kupata pesa inabaki kuwa bora kuliko hii ya kutoa huduma au bidhaa. Njia ya nne, kuwafanya watu au pesa kufanya kazi kwa niaba yako. Hii ni njia nyingine inayotumiwa kutengeneza pesa. Katika njia hii, unahitaji watu ambao utawaajiri na kisha watakufanyia kazi.
Watatoa muda wao nawe utawalipa mshahara. Japokuwa utahitajika kuwasimamia, lakini hutahitaji kutumia muda wako. Au unaweza ukatoa fedha zako ili zitumike sehemu nyingine, nawe ukapata riba pasipo kufanya chochote. Isipokuwa njia hii inakuhitaji uwe na fedha nyingi zitakazokuwezesha kuwalipa watu wakafanya kazi kwa niaba yako. Njia hii hutumiwa na watu ambao tayari wana kiwango kikubwa cha fedha. Nashukuru kwa kutizama. Usisahau kuonyesha upendo kwa kulike na kusubscribe ikiwa umenufaika na video hii.